Waziri wa Afya nchini Daktari Susan Nakhumicha ametoa wito wa mazungumzo kati ya serikali za kaunti na muungano wa madaktari ili kuangazia maslahi ya madaktari.
The complaint resolution mechanism that takes care of all levels of care up to the authority.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa kikao na kamati ya bunge kuhusu afya, waziri alisema kuwa wizara ya afya itaathirika pakubwa iwapo wahudumu wa afya watatishia kugoma, huku akilitaka baraza la kitaifa la Kenya Health Human Resource Advisory Council kushirikiana na serikali za kaunti ili kutatua suala la mgomo.
Are the employers of doctors. So us as a ministry, we come in between as a mediator to mediate between the counties and the doctors because they are the ones who are employing them. Even the CBAs that you see, most of them have been signed by their respective counties. That notwithstanding, it is not all gloom and dull. Now we want to operationalize the Kenya Health Human Resource Advisory Council so that then it takes up the role of mediation, it takes up the role of being able to take care of doctors across without clawing back on the benefits of devolution.
Aidha, waziri aliwarai wananchi kwa ujumla kuzingatia usafi ili kupunguza visa vya maradhi, huku akiahidi kuwachukulia hatua za kisheria wahudumu wa afya wasiokuwa na leseni rasmi za kikazi kama njia moja ya kumaliza ulaghai kwenye sekta ya afya.
Most of these diarrhea cases is because we are not taking care of the base of the health sector. We are taking care of the top. So when we focus now and focus on prevention and promotive, ensure that the health standards, the sanitation is done, even in the schools that we are experiencing issues. If only proper sanitation, proper hygiene, and food handling and storage, that should be able to take care of diarrhea cases within the country, not just in the country. We have some people practicing as medical professionals, yet they are not. And that's the main reason why we are here, that this institution, we have an institution that is supposed to be licensing practitioners. So it is that institution to step up in terms of being able to walk through the country and ensure that everybody who is practicing is licensed. And if they find somebody who is practicing and not licensed, then they should be able to close down and crack down on that person.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.